Wakazi wa Karatina wametoa ombi kwa Rais Uhuru Kenyatta kuanzisha rasmi matumizi ya soko la Karatina baada ya shughuli za ujenzi wa soko hilo kukamilika. Mbunge wa eneo hilo Rigathi Gachagua amehakikishia wakazi kuwa atafikisha ujumbe huo kwa rais. Ephraim Maina ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara anasema umekuwa muda mrefu wamekosa soko la kufanyia biashara hasa wakati ujenzi ulikuwa ukiendelea. Ujenzi wa soko hilo umegharimu shilingi milioni 251.
You know, our people were relocated here 9 years ago with a promise and a hope that they'll be able to come to the new market. It's been a very difficult time for our people because the present market where they are is inhabitable, and we have lost a lot of people to all sorts of diseases. But I want to say that today I've inspected this market and I'm very, very happy that we have come to an end of this journey. This market now is complete. It's world-class standard. And this market now is ready for occupation. All that remains is for us to brief the president, who had indicated earlier on that he would like to grace the occasion of the official opening of this market.